Baada ya Tanasha Donna na Diamond kugombana na ikapelekea Tanasha Donna achukue uamuzi wa kuondoka kwenda kwao Kenya, huku ikisemekana kwamba chanzo cha ugomvi wao ni ile siku ya 40 ya mtoto wao Naseeb Junior. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 kulikuwa na story kwamba Diamond na Tanasha Donna hawako sawa. Yaani kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya wawili hao, ikapelekea kwamba kuto kuelewana, na huku ikagairishwa kabisa ile 40 ya mtoto wa Diamond na Tanasha Donna Naseeb. Na lakini Diamond akaforce kufanya hiyo 40, ndo ile siku ya tarehe 26 ikafanyika. Lakini kama ulikuwa makini na kufuatilia matukio ambayo yalikuwa yanaendelea pale, utajua tu kabisa kwamba Tanasha Donna na Diamond walikuwa na ugomvi, kwa sababu Tanasha Donna alikuwa pembeni kabisa. Hakuna sehemu ambayo imemuonyesha Tanasha Donna akicheza na mtoto. Video zote ambazo tumeweza kuziona Diamond alikuwa tu na mtoto ambaye ni Naseeb Junior, lakini bimdada Tanasha Donna design kama alikuwa pembeni kabisa, alikuwa ajishughulishi, lakini pale alikuwa anazuga tu watu wasielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea huku na huku. Ugomvi ukazidi kuwa mkubwa hadi ikapelekea baada ile 40 bimdada Tanasha Donna kudai kuondoka kwao. Yani chanzo cha ugomvi inasemekana kwamba bimdada huyo alikuta message kwenye simu ya Diamond na zikihusiana na Hamisa Mobetto, yani zile kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anamtumia Diamond na Diamond pia alikuwa anambembeleza Hamisa Mobetto kwamba bwana, nakupenda bado, lakini huyu ambaye niko naye ni kama bahati mbaya tu, wewe ndo nakupenda. And Diamond anamwambia Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto akazidi kumbembeleza Diamond akimwambia kwamba wewe ndo wa moyoni, hakuna mtu ambaye anampenda kama wewe. Tanasha Donna alipoona zile message aliumia sana, akaamua kutomfuata direct kabisa Hamisa Mobetto kwa sababu hawana mazoea kabisa, na Tanasha Donna sio mtu wa kujiamini sana, sio mwanamke ambaye atakaa kibarazani kuanza kupigizana kelele na mtu. Kwa hiyo Tanasha Donna muda huo alikuwa na mazoea na Faima mpenzi wa Rayvanny, kipindi kile bado Rayvanny na Faima hawajaachana. Sasa akamwonyesha zile message na akamsimulia jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anaharibu penzi lake. Akamwambia kwamba wewe uko karibu na Hamisa Mobetto, yani Faima yuko karibu na Hamisa Mobetto, kwa hiyo nakutuma ukamwambie Hamisa Mobetto kwamba aachane kabisa na Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi ana mtoto na Tanasha, kwa sababu mtoto yule bado ni mdogo kabisa. Kwa hiyo asiharibu mapenzi yao wakatengana wakati muda huo mtoto ni mdogo kabisa. Kwa hiyo akamuomba Tanasha Donna akamuomba Faima aende kwa Hamisa Mobetto amwambie ujumbe huo. Faima akaenda kabisa hadi kwa bimdada Hamisa Mobetto akaenda kupeleka ujumbe huo, lakini Hamisa bado akawa bado hajaelewa, akaendelea kutuma message kwa Diamond na Diamond pia akaendelea kuchati na Hamisa Mobetto. Ndipo bimdada Tanasha Donna akagundua kwamba Diamond bado anampenda Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto sio mtu wa kumwambia na akaelewa kabisa, kwa sababu bado wanapendana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuona kwamba Hamisa Mobetto kuachana na Diamond kwa sababu bado wanapendana, lakini pia inaonekana kabisa kwamba mahusiano yao bado yanaendelea, kwamba sio tu kuchati, lakini pia kuna mambo mengine ambayo bado wanaendelea kuyafanya. Tanasha Donna akaamua kabisa kuomba aondoke aende kupumzika kwao Kenya, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea vinazidi kumuumiza na yaweza kuwa akachukua uamuzi mbaya, labda akafanya kitu ambacho Diamond mwenyewe hakutegemea. Kwa hiyo akaona sio sababu ya kufanya yeye vitu kama hivyo, aondoke tu aende kwao Kenya akapumzike. Lakini Diamond akazidi kumbembeleza kwamba usiondoke, sababu wewe mimi nakupenda, tukikaa mbali bado nakumisi. Huku akujua kwamba chanzo cha kuondoka bimdada huyo ni zile message ambazo aliweza kuzifumania. Bado anateseka, lakini bado anawaza kwamba muda wote basi Hamisa Mobetto anamharibia penzi lake. Sasa Hamisa Mobetto akazidi kuchati sana na Diamond, na Diamond pia akajisahau kwamba bado ana mtoto mdogo na Tanasha Donna. Kwa hiyo Tanasha Donna akawa bado na mawazo nini afanye, kwa sababu tayari ameshazaa naye, huku akifuatilia mitandao ya kijamii jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anapendeza, anaona kabisa kwamba labda Diamond muonekano wa Hamisa Mobetto bado ana uhitaji, ndio maana bado anamfuatilia. Lakini Hamisa Mobetto hakuelewa kile ambacho Tanasha Donna alimwambia, akahisi tu kwamba kwa sababu amemwagiza mtu, kwa hiyo Hamisa Mobetto anaogopeka na Tanasha Donna, yani Tanasha Donna anamuogopa Hamisa Mobetto, ndio maana akamwagiza Faima ampelekee ujumbe. Angekuwa hamuogopi basi angeenda mwenyewe. Basi Hamisa Mobetto akaendelea kufanya ambavyo anaendelea, akatuma message kwa Diamond, lakini pia Diamond akaendelea kuchati na Hamisa Mobetto. Lakini uzembe wa Diamond ulikuwa ni kwamba hafuti message za Hamisa Mobetto, lakini bimdada Tanasha Donna kila akirudi Diamond anachukua simu yake kama anajisnap, kumbe anaangalia zile message, je, leo ni kitu gani ambacho amechati. Akiingia kwenye upande wa message basi atakuta message za Hamisa Mobetto, lakini bimdada Tanasha Donna alikuwa haulizi kabisa, kwa sababu ameshajua kabisa kwamba anasalitiwa. Kwa hiyo akiuliza atazidi kuumia, kwa sababu Diamond labda ataweza kumjibu vibaya, ukapelekea kwamba Tanasha Donna akazidi kuteseka moyoni. Tanasha Donna akaendelea kuomba aondoke aende kupumzika kwao Kenya, lakini Diamond akazidi kumkazia, huku mama wa Diamond akatoa ruhusa kwamba kweli aende kupumzika. Sasa chanzo cha ugomvi ule ndo hapo kikaanza tena, yani kuibuka upya kabisa, kwa sababu kitendo cha kumruhusu Tanasha Donna haondoke aende kwao Kenya kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Diamond akaona kabisa kwamba labda ugomvi ule ambao ulikuwa unaendelea ukazidi kabisa, na yaweza kuwa Tanasha Donna asirudi kabisa Bongo, kwa sababu vitendo ambavyo ameweza kumfanyia sio vizuri. Kwa hiyo Tanasha Donna akaondoka akaenda kwao Kenya. Mawasiliano kati ya Diamond na Tanasha Donna yakawa magumu sana, yani Diamond anapiga sana simu kwa Tanasha Donna, ila Tanasha alikuwa pokei, lakini baadaye anakuta message, lakini anamjibu tu kwamba nilikuwa busy. Diamond akaanza kuugulia, Diamond akaanza kutapatapa, ikafika hatua kwamba Diamond alitamani kabisa aende Kenya akaangalie ni kweli ambavyo anaambiwa kwamba Tanasha Donna yuko busy analea mtoto ama vipi, ama ndo ule ugomvi unazidi kumtesa Tanasha Donna na inapelekea kwamba asiwe karibu kabisa, yani hata simu zake asipokee. Bimdada Tanasha Donna akaendelea kumfanyia hivyo Diamond, huku Diamond akiumia kwamba kwa nini apokee simu zake kwa wakati, lakini pia hata meseji zake hazijibiwi kwa wakati. Sasa Tanasha Donna akazidi kuvumilia hadi pale ambapo uchungu wake ukamuishia, ndipo akaanza kupokea simu za Diamond, wakaanza kubembelezana upya kama mapenzi yameanza tena upya. Kwa hiyo Tanasha Donna akadanganywa danganywa na Diamond kama mpenzi wake wa karibu, akazidi kumdanganya na Tanasha Donna akaingia line na akakubali kabisa kurudi nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna anajiandaa kurudi Tanzania kwa sababu alishaondoka, alishakuwa kule Kenya. Lakini jana kupitia mtandao wa Instagram, bimdada huyo aliposti picha akiwa na Diamond wako wanampigiana video call kwenye mtandao wa WhatsApp, ikiwa inaonekana sura ya Diamond pale na sura ya Tanasha Donna kwamba tayari wamemalizana kabisa, kwamba hakuna ugomvi kati ya Diamond na bimdada Tanasha Donna. Hiyo ndio story ambayo ilikuwa ikitrend, lakini sasa hivi Tanasha Donna anajiandaa kurudi tena Tanzania ili kuja kuishi na Diamond tena, kwa sababu ule ugomvi ulikuwa umemtesa sana Tanasha Donna na ikapelekea harudi nyumbani akapumzisha kichwa. Lakini sasa hivi amemmisi mpenzi wake, lakini pia Diamond pia amemmisi Tanasha Donna. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna anarudi tena mjengoni kuona inakuwaje tena. Hizo ndo story ambazo zilikuwa zina trendi. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakuwa wa kwanza kupata taarifa.